Somo letu tunalipa kichwa kisemacho chombo cha Bwana. Chombo cha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Chombo cha Bwana. Ametolea mfano wa nyumba kubwa. Katika nyumba kubwa unaweza ukafika kwa haraka, unaweza kuhisi vyombo vingine havina umuhimu. Ukija mlangoni namna hii kwa haraka tu utaona kuna tambala liko pale nje, ili ufute miguu yako ndipo uingie sebuleni. Unakuta kuna tambala au gunia fulani, siku hizi wanafuma wengine na kuyauza.
Amen.
Wengine wasioendelea sana unakuta tu lishuka shuka pale lililochakaa au lidera fulani limewekwa ili usiingie na nini na tope mle ndani.
Amen.
Unafuta namna hii alafu unaingia. Na watu wengine wanasema usivue viatu, karibu tu, lakini kwa vile ulivyotoka na tope lazima pale kwenye tambara ufanye namna hii.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa nini wameliweka? Kukanyaga, kufuta, kutoa tope. Kazi yake ni hiyo tu.
Amen.
Na ukiingia pale sebuleni utaona kuna samani zimewekwa pale, kuna makochi, kuna nini, kuna maredio, kuna mazagazaga, yani kumependeza.
Amen.
Lakini ukitoka tena hapo ukiingia store kuna vitu vingine. Ukipata neema ukaingia chumbani kwa bosi, kwa mkubwa mwenyewe, utashangaa tena kuona vitu vingine haviruhusiwi kutoka sebuleni. Lakini sio tu kutoka sebuleni, kuna vitu vingine kule kule chumbani havionekani mpaka akufungulie tena, labda kwenye drawer uweze kuona vitu vingine ambavyo viko mafichoni zaidi.
Amen.
Hivyo ndo tunasema vitu vya thamani, vitu vyenye heshima zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu hivyo vyenye thamani, vitu hivyo vyenye heshima huwa haviwekwi hovyo hovyo. Ndani yake vitu hivyo ni fedha, dhahabu, vitu vya thamani kama hivyo huwezi kuviona vimewekwa hovyo hovyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kule ndani pia kuna mahali tena vimefichwa. Sasa kuna watu wamefananishwa hivyo katika nyumba kubwa, kwamba watu wengine heshima yao ni kuonekana kujaza nyumba ya Mungu.
Amen.
Wanapoimba kanisa limejaa, tunasema leo ibada watu walijaa,
Amen.
si ndio? Kwa hiyo shughuli yao kubwa ni kujaza ile ibada. Kwa hiyo watu walikuwepo, watu walikuwa wengi, walichangamka. Lakini kuna watu wengine wana heshima zaidi ya hapo kujaza ibada.
Amen.
Wao ni special zaidi. Wao maneno yao